Soko la Ilazo Mbuyuni lililopo mkoani Dodoma nchini Tanzania limegeuka kuwa nyumba za kupanga kwa kile ambacho wenyeji wanasema haishawishi kufanya biashara na pia kuna miundombinu mibovu. Na huu ndio muonekano halisi wa eneo la soko la Mbuyuni. Baadhi ya wale waliofungua maeneo machache ya biashara bado hawaridhishwi, huku wengine wakisema mazingira hayaridhishi kabisa.
Yaani frame za maduka zimekuwa binadamu ndo wana nyumba za kupanga sasa. Hamna choo, hamna bafu, watu wanakunywa ovyo ovyo, wanakojoa ovyo ovyo. Kwa hiyo yani mazingira kiufupi ni mabovu.
Shida ya uongozi ndio wanaosababisha inakuwa hivi. Ungekuwa uongozi uko sawa, wasingekuwa wanaishi humu sokoni. Shida uongozi ukae sawa, ili kama wanahama wahame, biashara zifanyike humu. Piga hesabu ndo kama hivi watu wanaishi humu, unakuja kumtoa mtu weke biashara yako, haiwezekani. Tunataka soko liwe kubwa na liwe zuri, tuone maendeleo yake.
Vibanda vilibadilishwa kuwa makazi ya kuishi kwa sababu soko halikui, tukaamua sio makazi ya kudumu. Yaani wamekaa temporary kwa sababu tungeacha kusiwe na watu kule nyuma, ina maana pangekuwa msitu, kwa sababu hapakui, watu hawaji kufanya biashara kutokana na changamoto hiyo ya maji. Lakini patakapotengenezwa, ina maana wale wote wanaondolewa.
Msimu wa mvua yani hapa yani ni dimbwi kubwa, yani maji yanatuama yanajaa hapa katikati ni mengi sana. Kwa hiyo unashindwa, yani changamoto hata kufika katika sehemu ya biashara. Alafu na bado tukiangalia yani tunazungukwa, yani wengi tulioko mahali hapa tunapita katikati ya maji ndo tunaenda kwenye sehemu zetu za biashara. Maji yanajaa sana. Niomba serikali kama kuna uwezo wa kutujazia kifusi mahali hapa angalau painuke kidogo.
Miongoni mwa miundombinu hiyo ni pamoja na usafiri wa umma ama daladala ili kuepusha biashara za misimu na ahadi zisizotimia.
Eneo hili halina wateja wengi kwa sababu hakuna barabara hizi hazitoki, zinatoka kwa nani, lakini hakuna magari ya yani mabasi ambayo yanapita kwa ajili ya kuwezesha watu kuweza kulitumia ili kama soko. Unajua soko linategemea watu, huwezi kuhamisha soko, ila watu wanafuata huduma. Ili mtu aweze kuja kufuata huduma hapa, lazima atumie bajaji, labda atoke kule Martin Luther au atoke mjini aje hapa, kitu ambacho hakiwezekani. Watu wanashafungua maduka mara nyingi sana hapa, akifungua hakuna wateja, anakuwa tu ni kama anapoteza hela yake. Kwa hiyo mtu anafikiria nifanyeje? Akiacha kibanda bila matumizi kinaoza, na unajua nyumba yote ambayo haina matumizi inaharibika zaidi. Lakini pia kama alikopa ili aweze kurudisha hata kidogo, basi aweke mtu angalau aweze kupata hata senti moja mbili.
Nimepeleka malalamiko mara nyingi, tumeambiwa tutaletewa, ndo tunasubiri. Lakini tunapewa moyo, tutawaletea mwaka huu, mwaka unaisha. Tutawaletea mwaka huu, mwaka unaisha. Wenye nguvu zao ndo kama hivyo, tunasogeza, wanasogeza sogeza, wanaweka. Haya, tusiokuwa na nguvu ndo kama hivyo. Tutafanya biashara kwenye maji, maisha yanaendelea, tutafanyaje?
Kwa upande wake, serikali ngazi ya mtaa, mbali na kukana eneo hilo kugeuzwa makazi ya watu, lakini pia imejitetea kwamba imekuwa ikijitahidi kuboresha na wakati mwingine kutengeneza miundombinu muhimu itakayowezesha biashara kufanyika kwa uhuru.
Mpango wa kuwa soko haujabadilika, uko pale pale, isipokuwa kutokana kwamba soko halijachangamka, na kama mnavyojua nyumba isipokaliwa inaharibika. Kwa hiyo wengine wakaona kwamba angalau vile vibanda vile vinapatapata joto, wanaendelea kuvitumia, lakini mambo yakikamilika ni rahisi tu kuambia jamani, sasa wote ondokeni humo ndani, tunafungua soko. Kwa hiyo tumewaacha kwa sababu ni kama wanatulindia vibanda, ni kama wanavifanya vibanda visitengeneze msitu, ni kama wanatengeneza mazingira ya kuzifanya vile vibanda sasa visiwe ni maficho ya wahalifu. Lakini sio kwamba tumebadilisha mpango wa soko, hapana. Mpango wa soko uko pale pale. Tunataraji haya niliyoyazungumza yakikaa vizuri, tunaona soko limeanza kupata joto. Lakini pia hata mamlaka ya soko ya jiji ikaleta mkakati wake sasa wa kulifanya ili soko lianze kuwa hai. Kuambia watu watupishe tufanye biashara sio tatizo. Kwa hiyo hakuna aliyebadilisha na sio mpango wa kudumu, hapana. Ni mpango wa muda mfupi tu.
Wenyeji wanadai kukamilika na kuboreshwa kwa miundombinu kutaleta maendeleo makubwa ya biashara, pengine hata kuzidi masoko makubwa kutokana na ukubwa na wingi wa watu waliopo katika mtaa huo. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.